Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Unajua, mimi juzi nilipoona kwamba pamepelekwa marekebisho kwenye hadhi maalum, kuna mambo yakanijia kwamba mchakato wa hadhi maalum kwa Watanzania inakuwa kama ni wewe umeita kukulala kukulalalala.
Kukulalalala.
Mimi nimeita kwamba ni mchezo wa danadana kwa wale ambao kwamba tushazoea kucheza ule mpira wa soksi ule wa mitaani. Sasa kwa sababu hili suala liko kwa zaidi, suala la uraia pacha liko almost 20 years now, kwa sababu nakumbuka toka marehemu Mkapa alipokuja hapa na alilizungumza hili katika ukumbi wa Wembley. Tulikuwa na mkumbi wa diaspora Wembley pale, akasema kwamba anawachukulia wana diaspora wote ulimwenguni kama ni mkoa mwingine wa Tanzania uliokuwako nje ya Tanzania. Kwa hivyo vyovyote vile ambavyo tutakavyokuwa tunawatreat ama tunawahudumikia ama tunavyowasaidia wananchi wetu waliokuwa Tanzania, that will classify sawa sawa na waliokuwako nje ya Tanzania ambao ni diaspora. Sasa baada ya kusikia kauli ile, sisi tulipata moyo, na ndiyo maana tukawa wengi wetu tulikuwa katika in favor of dual citizenship, yani uraia pacha kuliko hadhi maalum ama hadhi maalum, kwa sababu kwenye hadhi maalumu kuna mambo ambayo kwamba yani tumesikia tu juu juu, hata hiyo draft yenyewe completely kujua mna nini na nini ndani ya hadhi maalumu hatujui mna nini na nini, tunasikia juu juu, na raha yake na uzuri wake, mambo kama haya, at least zile drafts ambazo ama hiyo draft ambayo ilikuwa imekuja ilikuwa kwa mfano tuna ofisi zetu za kibalozi, tungekuwa tunaitwa kama mle sisi tukashirikishwa, kwa sababu tunasikia kwamba kuna yani suala la hadhi maalum mara nyingi huwa linapelekwa Marekani moja kwa moja, kama vile tuseme labda tu ya aliye Marekani ndio kwenye diaspora peke yake, which is not bad, it's good, lakini je, in what kind of perspective? Kwa sababu ukiangalia utakuta kwamba na wanafikiwa watu maalum katika kuchukua haya maoni inapokuja hizi kamati, kuna designated people ambao wanachaguliwa. Sasa at the end of the day, mawazo ambayo yanatolewa mara nyingi huwa hayakisi ya walio wengi. Walio wengi walikuwa wanapenda kwamba wawe na suala zima la dual citizenship rather than, kwa mujibu wa takwimu yetu sisi ya Zanzibar Welfare Association hapa UK pamoja na wenzetu wa Zadia waliokuwa kwa Marekani vile vile, na tukishirikiana na wengine ambao kwamba nchi zao hazijishughulishi sana na mambo haya, lakini ni nchi za Arabuni, kwamba tumegundua kwamba asilimia almost 97 ya sisi wa Tanzania wenye asili ya Zanzibar tulikuwa tunahitaji tupate dual citizenship rather than kuwa na hii special status ama hadhi maalum. Na kiwango kilichobakia ndio walikuwa wanasema kwamba 2% wanasema special status kwa wao, na tuliwafahamu kwa nini walikuwa wanataka special status, kutokana na watu wengi ni Waarabuni pale, kwamba nchi zao haziruhusu wao kuwa na raia mbili sawa sawa na Tanzania hivi sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo lenye kufahamika, na wao wako kule katika kutafuta vile vile maisha, ijapokuwa kwamba kwa siku nyingi na washapata uraia wa kule. Sasa that is the thing which is I would like to talk about.
Ndio, lakini kitu kimoja Sheikh Hassan, hebu tukiangalie. Kuna kauli ilizungumzwa na aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya nje nyakati zile, lile jina nimemsahau,
Kwa maslahi mapana ya nchi yetu ni kwamba sasa hivi Tanzania bado haiko tayari kwa uraia pacha. Raia au hadhi maalum utatoa fursa nyingi sana katika kuhakikisha kwamba wanachangia maendeleo ya nchi yao, na watu wengi sana na wananchi wengi sana walioko huko nje wamekubaliana na dhana hiyo ya kupewa hadhi maalum.
kwamba utafiti waliofanya unaonyesha kwamba asilimia kubwa ya diaspora wako wanapendelea hadhi maalum kuliko uraia pacha. Ukiwa kama kiongozi mkuu wa wanadiaspora waliopo hapa Uingereza, hivi kuna utafiti kweli hawa walifanya wakatuuliza tunachokitaka kweli?
Mimi nafikiria kwamba no, tuwe wa kweli. Kuna wakati kwamba kuna wakati tulitakiwa tupeleke maoni yetu, watu waandike maoni yao, kama ni kitaasisi au ni mmoja mmoja, kupitia kwenye balozi zilizokuwako katika nchi wanazoishi.
Na sisi as a diaspora wa, I mean, Zanzibar Welfare Association, sisi hatukupeleka moja kwa moja via ubalozi, kwa sababu tulikuwa tunaijua kamati ilikuwa inaongozwa na nani, na tulipeleka moja kwa moja kupitia kwenye kamati husika kwa wawakilishi husika, na tukapeleka yale maoni ambayo kwetu sisi tulikuwa tunayaona yako sawa. Na isitoshe tulijaribu kupeleka nakala ya kopi yetu, lakini bahati nzuri au bahati mbaya kama kawaida, ofisi nyingi za kiserikali nyumbani au taasisi nyingi za kiserikali nyumbani, unapopeleka barua ya aina yoyote au kitu chochote vile, it's very rarely for them to acknowledge either by writing or even phone call to let you know that umepata kile ambacho umekiwasilisha. Tulipeleka katika wizara, katika idara ya diaspora ambayo iko chini ya ofisi ya rais. Kwa bahati mbaya hawakukiri kupokea, lakini tuna hakika kwamba ilifika, na wakati huo huo na kwenye kamati ambayo ilikuwa inakusanya haya maoni ilifika, na tukapeleka sisi maoni yetu kwa njia hiyo, kama nilivyokuambia kwamba asilimia hiyo ndio ambao kwamba walikuwa wanahitaji wapate dual citizenship kuliko kuwa na hadhi maalum.
Kwa hiyo hamkusema nyinyi mnataka hadhi maalum, mlisema mnataka uraia pacha,
Ndio ulikuwa ni msimamo wetu sisi.
na ndio msimamo nadhani mpaka sasa hivi ndio msimamo wa wanadiaspora walio wengi UK ambao wewe unawaongoza, ni sawa?
Ni sawa hivyo, ni sawa kwamba wengi wanapenda hivyo, ijapokuwa kama nilivyosema kwamba wako wengine baadhi wako ambao kwamba wanapenda kuwe na hadhi maalum kwa sababu zao wao binafsi vile vile.
Ndio. Lakini sisi tunachoelewa mkuu ni kwamba asilimia kubwa ya wanadiaspora waliopo Uingereza, hatuwasemei wengine, ukiwa wewe kama kiongozi, asilimia 95 walitaka uraia pacha. Je, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipata wapi wazo la kwamba sisi tunataka hadhi maalum?
Inawezekana kwamba labda na wao walikuwa na mchakato wao ama process yao ambao wamepitia, na kama unavyojua kwenye suala hili inapokuja suala la uraia, mara nyingi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitizami ni ya upande gani maoni, kwamba labda haya yanatoka Zanzibar na haya yanatoka Tanganyika. Wanachofanya wao ni kuwa katika kila kitu kwenye kapu moja tu, kwamba hii kwa sample tuliochukua. Ndio maana nikakwambia kwamba wanakuwa na watu maalum ambao wanachukua, na mara nyingi mambo kama haya yanakwenda kwa sample. Sasa sample waliokusanya pengine ilikuwa imezidi maji kwa upande mmoja, ijapokuwa kwamba kwa hapa United Kingdom kwamba watu ambao wa Tanzania wenye asili ya Zanzibar ni wengi zaidi kuliko wale ambao wenye asili ya bara.
Nikuulize swala la kizushi tena kidogo. Hii hadhi maalum imekuwa ni jambo, pamoja na kwamba maoni ya walio wengi ya kwamba wapewe uraia pacha yameshindwa na wamelazimika tu kukubali hii hadhi maalum. Kwa nini mpaka leo hata hii hadhi maalum serikali inaonyesha kuwapiga danadana wanadiaspora ambao inadai kwamba inawahitaji, lakini inapokuja kwenye maslahi yao kama haya inakuwa ngumu kutekeleza vitu hata vidogo kama hivi, na tunasema kitu kidogo sana kama hadhi maalum imekuwa inapigwa danadana kila siku kiasi ya kwamba inavunja moyo na matumaini ya wanadiaspora walioko nje ya Tanzania.
Sheikh Yusuf, ushawahi kuchonga kinyago wewe halafu kile kinyago kikawa kinakutisha wewe mwenyewe? Yani
Nimewahi kusikia.
sasa ndio hii, kwa sababu hiyo ya dual citizenship ni ya wanadiaspora wenyewe walio wengi, lakini ya hadhi maalumu inatoka kwenye serikali zote mbili za CCM.
Endelea Sheikh Hassan.
Sasa inakuwa kwamba wamekuja na proposal ambayo wao wenyewe baadaye hawaiamini, kila kukicha inapelekwa bungeni, alafu ikirudi ikifanyiwa. Kwanza si hivyo tu, tulikuwa na mawaziri wa mambo ya nje wengi tu walikuja wakatudanganya hivi hivi. Kuna mmoja alikuja kutuambia by last, not last year, year before that, kwamba ikifika December everything will be finalized. Lakini vile vile katika hili kuna issue nyingine ambayo kwamba nilikuwa nafuatilia hapa. Kuna kipindi cha karibuni hapa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwako katika moja ya nchi za Scandinavia na alitoa ahadi kwamba kila kitu kiko tayari na hautomaliza muda ule mambo yatakuwa yamekushawiva. Unfortunately, inaonekanika kwamba huyu mpishi alioachiwa hichi chungu cha dual citizenship ama chungu cha uraia pacha ni chelema vifaa anavyotumia kupikia mpaka kichungu kipwage kiwive. So kwa upande mwingine tunahisi kwamba kama nilivyosema kwamba ni danadana, na kila nikipiga hesabu hili suala huwa linakuja katika wakati, yani linaibuliwa katika wakati ambao kwamba kuna issue muhimu fulani hivi inakuja. Mimi juzi juzi nilipokaa nikaiona umepelekwa, nikasema uchaguzi tayari sasa. Kwa hiyo hapa tunajulikanika some influence ya diaspora ambayo walikuwa nayo kwa watu wao nyumbani. Kwa hiyo tutaambiwa tu kwamba hapa mambo yatakuwa mazuri hapa. That is my opinion, personal opinion. Nahisi kwamba ni hivyo, na ndio maana juzi umepelekwa rejeshwa, tuliambiwa by last year December pia tuliambiwa kwamba itofika and everything will be ready, and unfortunately nothing has been materialized.
Ndio. Serikali kwa ufupi, manake labda nikuulize tena, hili ni kwa maoni yako ukiwa kama kiongozi wetu hapa diaspora ya UK, unadhani serikali inahofia nini kwetu sisi diaspora?
Kuna kwa sababu katika sababu ambazo kwamba tulisikia juu juu za msingi ni kwamba ni kwa sababu za kiusalama, kwa sababu kubwa, maanake kubwa ni kwa sababu za kiusalama kwamba unapotoa raia pacha, kuna watu kwa mfano labda kutoka kama Burundi au wapi au wapi watakwenda kununua, watakwenda kumiliki ardhi au mali, watazidhibiti kwa wingi, sababu ambazo kwamba hazina mashiko, let's say. Kuhusu suala la usalama pia halina mashiko, kwa sababu kama tunavyoona kwamba dunia imekuwa kijiji, kuna masuala hayo ya drones, kuna masuala haya ya satellites. Japokuwa unaona nyumbani ukipita kuna sehemu unaambiwa hapo usipige picha, hapo usipige picha, lakini ukitaka ukigoogle zile sehemu ambazo unaambiwa usipige picha, just Google it, you can see everything what has been restricted not to be taken, it is openly for everyone to see. Kwa hiyo nahisi kwamba katika suala hilo still bado wanajitisha tu, hakuja kuwa na sababu ya msingi, kwa sababu
Hawana sababu.
nchi kama vile Kenya, Rwanda tayari zimeruhusu raia wao kuwa na raia pacha na zimeona manufaa ya kiuchumi, kijamii, jambo ambalo Tanzania ingeweza kujifunza kutoka kwao. Serikali inapaswa kuondoa hofu zisizo na msingi na kutoa sera thabiti. Hii yote kutokana na kwamba sera walizokuwa nayo, hii sera ya diaspora nahisi kwamba haijakaa sawa. Sasa kwa ufupi, labda warejee tena waje na sera ambayo labda wanahisi kwamba hii itaweza kuwashirikisha wana diaspora kikamilifu. Tatizo lilokuwako, nasema tena siku zote kwamba hakuna kuaminiana baina ya diaspora na serikali, na hii mara nyingi ni kosa la serikali kushindwa kuwa engage diaspora mapema ilivyo, kuanzia utungaji wa, hata ingekuwa wanataka hiyo let's say hiyo unasema kwamba hadhi maalum. Hadhi maalum hakijulikaniki kimna nini na nini, lakini wangekuwa fully involved, basi nafikiria pia kusingekuwa na tatizo hivyo, kwa sababu kila kitu kinataka mwanzo. Mimi nimewaambia wenzangu kwamba okay, let's see hiyo katika hadhi maalum mna nini, na katika pengine siku za mbele tunaweza tuka negotiate tukaenda mbele kidogo, lakini hata hichi kidogo ambacho kinachopewa wengine wanasema tusikichukue. Mimi ninahisi pako pa kuanzia kwamba wewe unapokataa wenzio wanapiga matonge, lakini leteni basi. Naona mpaka leo kama nilivyokuambia kwamba wanajitisha na kinyago walichokichonga wenyewe. Hakuna kuaminiana baina ya diaspora na serikali, na hii mara nyingi ni kosa la serikali kushindwa kuwa engage diaspora mapema ilivyo, kuanzia utungaji wa, hata ingekuwa wanataka hiyo hiyo let's say hiyo unasema kwamba hadhi maalum. Hadhi maalum hakijulikaniki kimna nini na nini, lakini wangekuwa fully involved, basi nafikiria pia kusingekuwa na tatizo hivyo, kwa sababu kila kitu kinataka mwanzo.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.